Wa milimani kule katika mji wa Kitale, kaunti hiyo ya Trans Nzoia. Tuangazie masuala mengine ambapo kundi moja la viongozi kaunti ya Kajiado wametoa changamoto kwa wazazi kutilia maanani swala la elimu kwa watoto wao, kwani elimu ni muhimu sana kwa kila mtoto na jamii kwa jumla. Wakiongozwa na mbunge wa Kajiado Mashariki Kakuta Maimai, viongozi hao wamesema wakati umepita wa wazazi kuwaoza mabinti wao na badala yake wanafaa kutilia mkazo elimu kwa mtoto wa kike. Kakuta alisisitiza kwamba wanafunzi walio na elimu wako katika nafasi nzuri ya kupata ajira fursa inapojitokeza, kinyume na wale wasio na elimu bora.
Tuko na furaha. Asante sana. God bless you. Thank you.
The best way to realize your dream is through education. Our young students. I want to tell you as your area MP, kama sio masomo, mimi singekuwa MP wako. Kama sio masomo, hatungekuwa na His Excellency William Samoei Ruto ama president mwingine yoyote ama Raila Amolo Odinga. You see, if it is not education, they will not be the leaders we admire today who are leading our country. So education can open endless opportunities for you.
So kama wazazi ni jukumu letu tujaribu vile tutaweza. Mheshimiwa ameleta shule ambazo ziko affordable. Hii shule mingi za day secondary schools they are below 6,000. Na ukipiga kwa siku utakuta mtoto analipia almost 80 shillings na atakuwa amesoma the same syllabus na mtoto analipa 50 to 100 even. Na sio ni jambo la busara sana, kwa sababu elimu, mheshimiwa anasema ni haki ya kila mtoto.
Wizara itaendelea kusupport shule hizi huwa inatoa capitation, ministry inatoa capitation ama pesa zile zinatoka kwa sababu ya masomo ya mtoto huwa inazingatia idadi ya wanafunzi.
Wakazi wa Ndhiwa na Dipu, wadi ya Witu, kaunti ya Lamu.